Amen, amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hey, praise the name of the Lord. Shika mkono wa mwenzako. Amen. Umeshika yeye? Vizuri. Bwana asifiwe. Alafu muangalie, mwambie mwezi wa 11 umefika. From January haujatoa kitu. Mwambie leo nunua lunch, ama mwezi huu niangalie na jicho la huruma. Sawa, tuinue mbele za Bwana hiyo mikono tukiwa tumeshikana, tukiwa tumeshikana. Sema in the name of Jesus. In the name of Jesus. Bwana mwenye rehema na huruma zote, najua miaka mingi aweza kuwa huyu hajapata mtu wa kumshika mkono, lakini kuanzia leo, kwa lolote alifanyaro, naomba kuwe na mtu atakayemshika mkono kwa jina la Yesu Kristo. Popote atakapoenenda, naomba kuwe na mtu atakayemshika mkono. Ofisi yoyote atakayoingia, naomba kuwe na mtu atakayemshika mkono. Sema, nimekataa huyu asumbuke maishani. Ninatangaza kuanzia leo, ikiwa tarehe 3, Baba utamtuma mtu atamshika mkono, mambo yake yawe sawa. Kwa mambo ya finances atashikwa mkono, kwa mambo ya kiroho atashikwa mkono, kwa mambo ya maisha atashikwa mkono. Sema in the name of Jesus. Baba mwenye rehema, kuanzia leo naomba ashikwe mkono. Kuna mambo yamemlemea, anahitaji mkono. Kuna mambo yamemshinda, anahitaji mkono. Sema in the name of Jesus. Baba, ninaomba tuma mtu siku ya leo amshike mkono, mambo yake yawe sawa. Sema ashikwe mkono, apate promotion, ashikwe mkono, awe mwanabiashara, ashikwe mkono, aende nchi za nje. Sema ashikwe mkono, apate shamba, ashikwe mkono, ajenge nyumba nzuri. Sema Jehova, ashikwe mkono huyu, apate gari nzuri, ashikwe mkono huyu, apate pesa. Sema ashikwe mkono, awe tajiri in the name of Jesus. Ingia mbele za Bwana, muombee kidogo, apate mtu amshike mkono. Katika safari hii ya maisha tunahitaji mtu, we need somebody ambaye atatushika mkono. Muombee apate mtu amshike mkono wa muongoze. Baba, ninaombea wale wote ambao hawako kwenye ibada ya siku ya leo kwa sababu ya mambo ambayo ni tofauti. Wengine wako nje, wako kwenye safari, na wengine Bwana wa mabwana wako kwenye shughuli. Walimu wetu wa Sunday school na wale wanashughulika kitchen, wote ninaomba washikwe mkono. Yeyote ambaye ako chini ya sauti hii na yeyote ambaye huwa chini ya sauti hii, naomba ashikwe mkono. Yeyote ambaye anatufuatilia, naomba ashikwe mkono, kusiwe na mng'ang'ano tena. Naomba ashikwe mkono in the mighty name of Jesus. Baba, tuma mtu amshike mkono.
Wakati wa uhitaji wake, tuma mtu amshike mkono. Wakati ambao Bwana wa mabwana anayo mambo ambayo yamemkimbiza, tuma mtu amshike mkono. Amechoka, kuna mambo yamemchosha, anahitaji mkono umshike ili akaweze kutokea. Oh my God, we need somebody, Lord, atushike mkono. Hata huduma hii Bwana inahitaji mkono wa mtu ili iweze kutoka mahali ilipo. Inahitaji mkono, mkono wa mtu, mkono wa mtu, mkono wa mtu. Ombea hata familia yake ishikwe mkono na mtu. Ambea familia yake, Mungu atume tu mtu kwa hiyo familia aishike mkono. Mungu ashike mkono wa hiyo familia, atume mtu ashikilie familia. Kuna mtu atatumwa, ninasema kuna mtu atatumwa akushikilie, kuna mtu atatumwa asimame na wewe. Ombea mwenzako na yeye akuombee. Tuombeaneni wapendwa, dakika kama mbili, tumwambie Bwana, we know ya kwamba wewe ni mwaminifu. Unaposhika mkono wa mtu, unapotumana mtu ashikwe mkono, si ulituma Moses ashike wana wa Israeli mkono awatoe nchi ya utumwa wa Misri? Bwana alitumana kwa ajili ya mama mjane ili asife na njaa, akautuma mkono wa Elia. Bwana anaweza akatuma mkono wa mtu na maisha yako yakawe sawa. Tumehubiriwa asubuhi ya leo, tumeambiwa kuna marafiki wanne ambao Bwana atatutumia. Ninaomba umwambie Jehova, send somebody kwa ajili ya maisha yangu. Wapendwa, hata mimi kama sio mtu alitumwa, singelikuwa vile nilivyo. Mambo yote ambayo yamefanyika maishani mwangu imegharimu Mungu kunitumania, imegharimu Mungu kunena na mtu ili ni clear my bills, ili watoto wangu wasome. Nahitaji tu mtu atumwe. Mahali ambapo nimefika ni watu wametumika, ni watu wametumwa na Bwana. Ambia Bwana, even now you need God to say somebody kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha ya mwenzako. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wachana na mkono wa mtu sasa, jiombee dakika moja, mwambie Bwana, this month, this day, oh God, kwa ajili ya my bills, kwa ajili ya mahitaji yangu, kwa ajili ya mambo yaliyo mbele yangu, nitumie mtu Bwana wa uzima. Jiombee my friend, ambia Bwana, say somebody aliyebeba msaada wangu, tuma mtu aliyebeba kile ambacho ninachokihitaji, muombee. Jiombee my friend, jiombee. Kwa nini unapata uchoyo wa kujiombea? Kwa nini unajiombea na sauti ya chini? Kama kuna kitu kimenisaidia ni vile Mungu amekuwa akituma watu kwa ajili yangu. Si ujiombee na wewe. On Sunday nilikuambia kuna mtu alitumwa akanipatia shamba. Kwa nini asitumwe kwako na wewe? Si bado mashamba yamebaki, si bado maploti yamebaki. Utamwamini Mungu lini atumane kwa ajili ya mahitaji yako? Utamwamini Mungu lini atumane kwa ajili ya magonjwa yako? My God, my Father, my Redeemer, I pray that you may send somebody, Lord God of Israel, kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya mchanga wa huduma hii, unahitaji ukatumane Bwana, kwa ajili ya mahitaji yetu, kwa ajili ya mahitaji ya familia. Send somebody, Lord. Tuma mtu Bwana, tuma mtu Bwana, tuma mtu Bwana. Send somebody, Lord. Send somebody, Lord. In the name of Jesus. Send somebody, Lord.
Mwambie Bwana, this year, this month, Lord, this week, Lord, I need somebody, Bwana, anisaidie kwa haya mambo. Ambia Bwana, I need somebody, Lord, aniongoze, anisaidie kwa haya mahitaji. Mwambie Bwana, usikubali ni struggle Bwana. You have somebody ambao unaweza ukatuma shida yako ifike mwisho. Mwambie Bwana, you have somebody, una mtu unaweza ukatuma, una mtu unaweza ukatumia Bwana nisiumie tena. Una mtu unaweza ukatuma nipone magonjwa. Una mtu unaweza ukatuma Bwana nikombolewe. Una mtu unaweza ukatuma Bwana wa mbinguni nipate gari na pesa. Una mtu unaweza ukatuma familia yangu itoke kwenye madeni. Mwambie Bwana, send somebody today, Lord, in my family, Lord, send somebody. Hiki ambacho nimetafuta for many years, inahitajika tu Bwana utume mtu ndani ya familia yangu, in the mighty name of Jesus. Ambia Bwana, please, I beg you, I pray, Jehovah God, send somebody, Lord, in my family, Lord. There is many challenges ndani ya familia zetu, lakini tunajua unaweza ukatumana. Ambia Bwana atumanie familia yako. Ambia Bwana atumanie jamii yako. Ambia Bwana atumanie your sister. My God, send somebody. Tuma msaada wa ndugu yangu. Tuma msaada wa dada yangu. Tuma msaada wa wazazi wangu. Lord, send somebody. Somebody, Lord. In the name of Jesus. Mtu ainue mikono yake mbele za Bwana mahali ulipo. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, najua kuna mtu mahali unaweza ukamtuma maishani na haya matatizo yaishe. Mwambie Baba, ninajua kuna mtu unaweza ukatumia mambo yangu yawe sawa, familia yangu iwe sawa. Mwambie Jehova, siku ya leo najua unaweza ukatuma mtu mambo yangu yawe sawa. Sema Jehova, tumana siku ya leo ndani ya maisha yangu, ndani ya familia yangu, ndani ya maisha yangu. Sema, send somebody, Lord. Send somebody, Lord. Send somebody, Lord. Sema Baba, tuma mtu. In the name of Jesus. If you have a phone, kama uko na simu, naomba uitoe uinue mbele za Bwana. Na Baba, ninaomba usamehe watu dhambi za simu. Samehe watu dhambi za simu. Simu ina dhambi, ina makosa mengi. Baba, samehe watu dhambi za simu, ili tunapoziinua mbele zako kuwe na kitu kitakachotendeka in the mighty name of Jesus. Even banka ambazo tulikuwa tunabeba kada, siku ya leo zimewekwa kwenye simu. Unaweza ukaenda Equity kupitia simu yako, unaweza ukawekeza kupitia simu yako. Inua hiyo simu mbele za Bwana, sema in the name of Jesus, my phone, my phone, my phone. Sema simu yangu, simu yangu, simu yangu. Sema in the name of Jesus. My Father, my Father, use my phone. Tumia simu yangu. Sema my Father, my Father, use my phone. Sema tena kwa ujasiri kutoka ndani, my Father, my Father, use my phone to bless my life. Use my phone to lift my life. Use my phone to bless my family. Sema Jehovah, Jehovah, you are able, my God. Use my phone to open my doors. Use my phone to open my ways. Sema in the name of Jesus. Baba, kuanzia leo Wacha hii simu yangu ikawe malaika, malaika duniani. Sema my phone, utakuwa malaika wa kuniunganisha na baraka zangu. Sema my phone, my phone, my phone, my phone, my phone, my phone. Kuanzia siku ya leo, Jehova akutumie kuyainua maisha yangu, jamii, familia yangu, matatizo yangu yaishe kupitia simu yangu. Sema wewe simu yangu, tumika kama malaika, ondoa matatizo yangu. Sema my phone, my phone, my phone, my phone, tumiwa na Jehova. Sema tena my phone, my phone, answer my problem, answer my question, solve my problem. Sema my phone, my phone, solve my problem, answer my question. My phone, my phone, open my doors. My phone, my phone, niunganishe na mambo makubwa na watu wa maana. Sema my phone, my phone, kuanzia siku ya leo nimekuweka wakfu utumiwe na Jehova kwa ajili ya kuyainua haya maisha yangu. Sema my phone, my phone, tumiwa na Jehova kwa ajili ya pesa ninazozihitaji. Sema my phone, my phone, tumiwa na Jehova kwa ajili ya promotion, kwa ajili ya kazi. My phone, my phone, tumiwa na Jehova kuniletea ushindi. In the name of Jesus. Ukiwa umeinua simu yako juu, hebu iombee dakika moja tu, mwambie Bwana, use my phone, my God. Use my phone to bless me. Use my phone to lift him. Use my phone to answer my question. Use my phone to educate me. Use my phone, oh God. Use my phone, oh Father, in the name of Jesus, to answer my question. Use my phone, oh God, in the name of Jesus. Haujawahi ombea simu yako, ndiyo maana haijaingia milioni. Haujawahi ombea simu yako, ndiyo maana simu zinazopigwa sio za faida kwako. Ombea simu yako siku ya leo, itumike kukuunganisha, itumike kukutajirisha. You are going to build a house kupitia simu yako. You are going to buy a plot kupitia simu yako. You are going to clear your bill kupitia simu yako. I tell you today, nikiwa ndani ya Roho, God, he will use your phone. Ataitumia simu yako, atamwamuru mtu mahali atumie simu yako, na hii itakuwa testimony. Hata kabla ya jioni, kuna watu watakuwa na testimony ya kwamba simu zao zimetumiwa, simu zao zimetumiwa kufanya ma connection mazuri. My God, my God, use my phone, use my phone, use my phone in the mighty name of Jesus to clear my bills. Use my phone to answer my question. Use my phone, my God, to solve all problem that we have in the mighty name of Jesus. My God, my God, use it, Lord. Thank you, Lord. Kama unaamini, inua hiyo simu tena mbele za Bwana. Sema my phone, my phone. Wewe utaponya watu. Iambie kukupitia kuna watu watabarikiwa. Sema my phone, my phone.
Utatumika kuwa baraka ndani ya familia na kwa wengi duniani. Sema my phone, my phone. Ninakutabiria leo utaanza kupata simu international. Sema my phone, my phone. Nitaenda Amerika kukupitia. Sema my phone, my phone. Nitaenda UK kukupitia. Sema my phone, my phone. My phone, my phone. Utatumiwa na Bwana kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu. My phone, my phone. Mtu aseme tena my phone, my phone. Sema kwa lugha yako, sema kwa Kiswahili, iambie tena, iambie kuanzia leo pesa zitaingia kwako. Simu yangu, simu yangu, nitapata mambo makubwa kukupitia simu yangu. Sema simu yangu, simu yangu, wewe sio wa kuniletea mikosi, wewe sio wa kuniingiza kwa madeni. Sema my phone, my phone, you will solve my problem. My phone, my phone, you will solve my problem. In the name of Jesus. In the name of Jesus. My phone, my phone. Nataka nikuombee, na after haya maombi, kama unaweza kutumia hiyo simu yako, utume kitu chochote ndani ya uwepo wa Bwana, nitakuwa ni vizuri sana. Your phone itakuwa connected and you will see the hand of God. My phone imetumika na mimi nashangaa vile Mungu anatumia my phone. Naweza nikalala bila chochote, lakini asubuhi nikiamka, Mungu ameitumia simu yangu ku clear all my debt. My brother and my sister, hili jambo linalokuambia linaweza likaonekana kama ni pesa ninahitaji. Hata kama nina mahitaji ya pesa, si kuja hapa niseme hivyo, hapana. Nimekuja hapa nihubiri, lakini mnajua naendaga nikiwa ndani ya roho. Sijawahi waombea kuhusu hili jambo, lakini kuna watu hapa watakuwa na testimony ya kwamba my phone imetumika, my sister amepona, my brother amebarikiwa, amepata kazi. Kuna watu watatumia simu zao, maana milango ya kazi itafunguka, kuita watu wao watoke nyumbani, kuita marafiki zao. Your phone inaenda kutumika kwa njia isiyo ya kawaida. Ninaomba hivi, use your phone, use your phone kwenye kingdom ya Mungu. Mimi sijui utafanya nini today. Unaweza ukatumia till number yetu, unaweza ukatumia my phone number. Yani fanya kitu chochote tu, chochote tu. Sikwambii utafanya nini, do something kupokea huo unabii wa my phone, maana hii itakusaidia mpaka Kristo atakaporudi, na kupitia simu yako you will receive mambo ya ajabu in the name of Jesus. Nimesema nataka kukuombea. Nani huyo ambaye anajua mimi ni nabii ainue simu yake juu mbele za Bwana? Hiyo simu Mungu ataitumia. My friend, utamwambia mtu tu utapona, na kusema hivyo tu atareceive healing. Jana kuna mtu mmoja wa hii church tulikuwa tunaongea na yeye, na kwenye simu kuna shida alikuwa nayo, lakini within 1 minute hiyo shida ilikuwa imeisha, kwa sababu tulitumia simu na nikamtuma Mungu kwa ndani ya hiyo nyumba na mambo yote yakawa sawa, kwa sababu simu yangu inatumika kama malaika. Ninaomba simu yako iwe connected na heaven, na iwe connected na money, na iwe connected na solving problem za watu wengine na zako pia. Sema yes! Sema my phone, my phone. Sema na sauti kuliko mwenzako, wachana na yeye, sema wewe peke yako, sema my phone, my phone, my phone.
Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya hizi simu zimeinuliwa, ya kwamba kuanzia siku ya leo all problem ambazo wako nazo nyingi zitasolviwa na hii simu. All debt ambazo wako nazo nyingi zitakuwa cleared by hizi simu in the mighty name of Jesus. Na many question ambazo wako nazo majibu watapata kupitia hizi simu in the mighty name of Jesus. Simu zao kuanzia leo na ziconnect na uwepo wako. Namba zao za simu zitumiwe kwa mambo mazuri. Ninatangaza siku ya leo simu imfanye mtu kuwa tajiri. Natangaza siku ya leo simu ifanye mtu aende ng'ambo. Natangaza siku ya leo simu ifanye mtu apate kazi. Bwana wa uzima anatafuta nyumba ya kazi, hii simu ipigwe, aambiwe nyumba imepatikana. Wacha hii simu ipigwe, apate mume na apate mke. Wacha hii simu ipigwe, madeni yalipike. Simu hii itumike kwa ajili ya finances. Sema my phone, my phone. Sema my phone. Baba, naiondoa dhambi ya simu ili simu za watu hawa zitumike kuanzia leo. Kuna mtu hajalipa nyumba, simu hii itumike alipe nyumba. Kuna mtu hajalipia watoto school fees, hata walifunga akiwa hajamaliza. Natangaza tamu ambayo tunaingia, simu itatumika, watoto watasoma bila matatizo. Ninatangaza promotion unaohitaji, simu itatumika na uambiwe imekuwa sawa. Kile unahitaji, simu itatumika. Mahali ulifanya application ukapeleka makaratasi yako, simu yako itapigwa na utaitwa. Ninasema simu yako itapigwa na utaitwa, utaitwa wiki tunayoingia, na ndiyo maana utasema surely my phone, my phone umetumika kunikonekta. Kuna mtu ataingia kwenye kazi, lakini hautawahi sahau siku ya leo, utakuwa unasema my phone, my phone. Kuna watu watatumiwa pesa mwezi huu, utaangalia utasema my phone, my phone. Kuna watu wataambiwa kujia baraka yako. Kuna watu wataambiwa my phone, my phone. In the name of Jesus, I release those all blessings zenye nimetaja na zenye sijataja, lakini natangaza baraka ya simu in the name of Jesus. Baraka ya simu. Oh, baraka ya simu. Mtu ainue hiyo simu yake, sema I dedicate you my phone. I dedicate you my phone. Uwe msaada kwangu. Sema my phone, my phone. Tumika kunitoa kwa hili shimo. My phone, my phone. Tumika na Jehova. Sema ninaiweka wakfu kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na kwa Roho Mtakatifu. Simu yangu itumike kwa ajili ya faida ya maisha yangu na familia, kanisa na jamii na watu wanaonipenda. Simu yangu itumike kwa ajili yao. Mtu aseme my phone, my phone. Sema thank you Jesus kwa sababu ya kunipatia simu. Sema huyu ni malaika wako, utamtumia kwa ajili ya maisha yangu. Sema my phone, you are my angel. Sema tena my phone, you are my angel. Sema na lugha yako. Aha. Sema na Kiswahili. Sema simu yangu, wewe ni malaika wangu. In Jesus name. Thank you Lord Jesus. Nataka nikupatie dakika 2, fanya kitu alafu Tuingie kwa hayo mengine, maana sijawahi msikia Mungu kama vile namsikia leo. Na pia leo niliamka nikiwa na furaha nyingi sana, nikajua kuna kitu Mungu atafanya katika maisha ya watu. Unajua maisha ya kiroho ni hivyo tu, hivyo tu nimekuunganisha, hivyo tu ndio mambo ya kiroho yanaenda. In the name of Jesus, use your phone, send something kusema ya kwamba my phone, I dedicate you from today, utatumika kama malaika kwangu, na simu yangu utanipeleka mbali. Simu yangu, my phone, my phone. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama. Spidi kiasi. Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, mwamba ni